Mchungaji wa kanisa la FPCT Mchungaji Kagoma John Kasagamba amewataka waumini wake pamoja na Watanzania kwa ujumla kuungana na Rais mteule Dr. John Pombe Magufuli na kuweka pembeni itikadi za vyama vyao kwa kuwa muda wa siasa umekwisha na sasa wananchi wanatamani kuona maendeleo kwa serikali walioichagua.
Nchi sasa uchaguzi umeisha, twende tukafanye kazi, tukachape kazi kama tutachapa kazi tena. Acha kuendelea na kusononeka na kunung'unika, huwezi kuyabadili matokeo, imekwisha kutoka. Twende kazini. Haleluya!
Amen.
Wahubiri tukahubiri Injili, fanya kazi tukafanye kazi, na kama mtafanyi kazi asile. Haleluya! Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ametutendea matendo makubwa, ametupatia viongozi ambao tena tunaamini, tuwapigie makofi waliopita.
Amen.
Yesu Kristo na maneno anasema, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani na hata kuzimu. Nimepewa. Neno kupewa maana yake kuna kura zimepigwa na zikajaa zikatosha. Ndio hapo maana ya kwamba umepewa mamlaka na waliokuchagua. Bwana asifiwe.
Vile vile Kasagamba amesema kuwa Rais Dr. John Magufuli ni kiongozi mwenye maono ya mbali aliyeletwa na Mungu na amewaepusha Watanzania kukumbwa na gonjwa hatari linalosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ambalo linaendelea kutesa mataifa mbalimbali duniani.
Wakati wa Tanzania wanajiandaa kuchimba makaburi, mtu mmoja akasimama kama jemadari wa nchi akasema maneno haya: Watanzania sikilizeni, tutaendelea na kazi na hakuna lockdown, maana tunaye Mungu. Ninamshukuru Mungu, wakati natangaza mimi kanisani kwangu nilikuwa na siku 3 nimetangaza maombi. Rais John Pombe Magufuli akatangaza maombi siku 3 ya dini zote, rangi zote, kabila zote. Watanzania tukasimama kwa umoja pamoja, wote tukasimama. Tuliposimama Watanzania kwa pamoja, wote tukaenda kumwomba Mungu, na kila mmoja kaomba Mungu kulingana na imani yake. Tulipoomba Mungu, baada ya siku 3 tangazo likatoka, watu waende kufanya kazi, hakuna cha korona.
Mchungaji huyo amesema hayo wakati wa ufunguzi wa mkutano wa Injili unaolenga kusambaza neno la Mungu unaofanyika katika viwanja vya soko la wakulima na utahitimishwa Jumapili ijayo.